Kunipa nafasi hii na mimi niweze kusema mambo machache. Ingawa mimi ninacho kilema, nimekulia kwa Waislamu, nimesoma kwa Waluteri. Sasa nina matatizo ya wakati mwingine kwenda kwenye vitabu, na we unanijua, utanivumilia. Kwanza nianze na ndugu Magufuli. Wakati ulipoteuliwa nilialikwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwenda pale Morogoro kupiga debe. Naomba nirudie maneno niliyoyasema siku ile pale. Nilikuambia hivi, Nabii Isaya aliwahi kusema, Isaya 6, akasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Ndipo nikajibu nikasema, mimi hapa, nitume mimi Bwana. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Ndipo nikajibu, mimi hapa, nitume mimi Bwana. Kwa hiyo ndugu Magufuli, kwanza tunakupongeza, ulikubali tulipokutuma kupeperusha bendera ya nchi yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais, ulisema mimi hapa, nitumeni mimi. Na pale Morogoro nilisema tulituma mtu wa kuaminika. Lakini vile vile kwako Mheshimiwa Jakaya, na wewe tukushukuru ndugu yangu, katika kipindi cha miaka 10 ulisema mimi hapa, nitumeni mimi. Umekiongoza chama chetu, imeiongoza serikali yetu, na katika vipindi vyote chama chetu kimeshinda. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa ndugu Magufuli, tunakupongeza tena kwamba umekubali kuchukua dhima ya kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Ulipokataa ulifanya vizuri. Ulipoambiwa bwana we kuwa mwenyekiti ukasema sitaki. Sio wewe wa kwanza. Nabii Musa, mzee Mwinyi unajua, alipoambiwa tunakupa utume, Musa alimwambia Mwenyezi Mungu sitaki, maana mimi nina kigugumizi. Mungu akamwambia Musa utakuwa mtume. Akamwambia sawa, kama unataka niwe mtume, lakini huyu ndugu yangu Harun, maana Haruna na Musa ni mtu na binamu yake. Akamwambia basi huyu ndugu yangu Musa mpe utume, ndugu yangu Harun. Ndiyo kisa cha Haruna kupewa utume. Lakini Musa alipopewa utume, ile kazi akataka apambane nayo peke yake. Akaambiwa na Mungu, njoo Musa. Mpaka mke wa Musa hamuoni mumewe. Akamwambia Mungu, vipi? Mbona Musa simuoni? Musa akaitwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa, Musa utakufa kazi hii ngumu. Chagua wa makumi, chagua wa mahamsini, chagua wa mamia wakusaidie kazi. Kwa ndugu Magufuli, na wewe wa mamia wapo, wa makumi wapo, wa mahamsini wapo. CCM oye! Tumejaa humu ndani, unaogopa nini? Chagua wa makumi, chagua wa mamia, chagua wa mahamsini. Musa akabeba utume, kazi ikaenda. Nabii Yona, sisi Waislamu tunamuita Yunus, alipopewa utume naye alikataa, akakimbia mpaka akamezwa na nyangumi, mpaka aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin fasta'idhu billahi minash shaitani rajim. Nabii Yona akatapikwa na yule nyangumi, na alikwenda kutapikiwa kule kule alikokataa kazi ya Mungu. Kwa na wewe sio wa kwanza kukataa kazi ya CCM, lakini tupo. Yeremia Nabii Yeremia alipopewa utume akasema, mimi mdogo, kazi hii siiwezi. Mungu akamwambia Yeremia, usiogope, nitatia maneno yangu katika kinywa chako na wewe utakwenda kusema kwa niaba yangu. Sasa ndugu Magufuli, unaogopa nini? CCM itatia maneno yake katika kinywa chako na wewe utakwenda kusema kwa niaba yetu. CCM oye! Mheshimiwa Jakaya, mimi nakushukuru ndugu yangu kwa maelezo uliotoa hapa kwamba ulipokwenda kwa yule bwana kwamba nikukabidhi uwenyekiti akakataa. Maana wako hata viongozi wa dini waliosema wewe unakataa kumpa mwenzako uwenyekiti. Askofu Gwajima, Uislamu unasimama katika nguzo 5 za Uislamu na nguzo 6 za imani 11. Ukristo unasimama katika amri 10. Moja inasema usiseme uongo. Ni jambo la kushangaza kwamba askofu anasema uongo, anamsingizia Jakaya kipenzi chetu kwamba hataki kumpa Magufuli uwenyekiti. Rafiki yangu Jakaya alinifundisha akasema, sio kinachowekwa benki ni fedha tu, hata uongo unawekwa akiba. CCM oye! Ili upate cha kudanganyia kesho. Ukiumaliza wote leo uongo, kesho utadanganyia nini? Gwajima anamaliza uongo wote, anasema Jakaya amekataa, na akamwambia Magufuli, unda chako chama, usiunde utapata tabu. Hata wakina Sumaye hawakuunda, wanachezea sasa mchangani huko Kibaha. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Jakaya, maelezo yako fasaha, umemjibu Askofu Gwajima kwamba muongo, na Askofu Gwajima anawaudhi hata wana CCM wanaosali kwenye kanisa lake. Anayo laana ya Mheshimiwa Polycarp Pengo alipomtukana, ndiyo inayomwandama sasa. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, tumjibu Gwajima leo kwamba Magufuli tunampenda, tumjibu kwa kura zetu. Haleluya! CCM oye! Wakati naomba kura hapa, wakati ule wa kura za marohani, nilisimama tuwe kitu kimoja, nilisema kukataa kura za marohani. Leo tuwajibu wanaomsema mwenyekiti wetu kwa kumpa kura zote yule Msukuma bana, samani samehe bwana. Maana tumezoea kuambiwa mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini ushahidi umeonyesha kumbe hata Mkwere anaweza kuubeba mzigo mzito, maana ameubeba kwa miaka 10, sasa tunaurudisha kwa mwenyewe. Leo Msukuma, beba mzigo wako. Ndugu zangu, kama alivyosema mwenyekiti, chama kinatoka katika mikono salama ya Mheshimiwa Jakaya kinakwenda katika mikono salama ya Mheshimiwa Magufuli. Pengo la jino la dhahabu linaloachwa na Jakaya leo linazibwa na jino la dhahabu Magufuli. Ngoja nirudie vizuri hapo.
Inayoachwa leo na Mheshimiwa Jakaya ilikuwa na jino la dhahabu, lakini pengo ile inalipwa leo, inazibwa leo kwa jino la dhahabu. Nafikiri nimetumia Kiswahili kizuri. Chama kinatoka mikononi mwa kada mchapakazi, kinakwenda kwa kada anayeamini kwamba hapa kazi tu. Chama kinatoka mikononi mwa kada Jakaya anayepiga vita ufisadi kiasi cha kumtosa rafiki yake mpenzi Lowassa. Ngoja nirudie. Chama kinatoka mikononi mwa kada anayekataa ufisadi kiasi cha kumtosa rafiki yake Lowassa kwamba nakupenda lakini huna sifa za kuwa rais kwa sababu wewe ni fisadi. Kinakwenda mikononi mwa kada muasisi wa mahakama ya mafisadi. Kinatoka mikononi mwa kada anayekataa ufisadi, kinakwenda mikononi mwa kada muasisi wa mahakama ya mafisadi. Chama kinatoka mikononi mwa kada anayepiga vita umaskini Jakaya, kinakwenda kwa kada ambaye anaamini kwamba asiyefanya kazi na asile chakula. Chama kinatoka mikononi mwa kada ambaye kwa kipindi cha miaka 10 chama kilikuwa kikishinda katika chaguzi zote, kinakwenda kwa kada ambaye katika uchaguzi wa mwaka jana amekiletea ushindi mkubwa. Na mimi niliwahi kusema hapa, nikasema tumekuja kuchagua kocha wakati namchagua Mheshimiwa Jakaya. Leo kocha wetu mwenye uzoefu anaondoka hata kabla ya kumaliza mkataba. Kocha unatuacha. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu hatatuacha. Maana hata alipotoka Nabii Isa, Bwana Yesu alisema sitawaacha peke yenu, nawaachia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kocha anaondoka, lakini hatuachi peke yetu, anatuachia kocha ambaye mwaka jana alituletea ushindi chama chetu. Siogope ndugu zangu, kama nilivyosema, tumekuja kuchagua kocha. Kocha mzuri ni yule ambaye ameipatia timu yako ushindi. Mheshimiwa Jakaya, tunakushukuru sana kwa muda wa miaka 10 umekiletea chama chetu ushindi. Na mimi nakushukuru vile vile, uliniamini, nimetumika chini yako kwa muda wa miaka 6. Mzee Mwinyi nakushukuru, nilitumika chini yako. Mzee Mkapa nakushukuru, nilitumika chini yako.
Mmepata tabu kufanya kazi na mimi vile vile matatizo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba leo kocha unaondoka, nenda salama, wacha waseme. Mzee Mwinyi alitufundisha kwamba ili ubani pale dukani upate bei lazima uchomwe ili watu wasikie harufu. Ndiyo maana ukiingia dukani unaukuta ubani umechomwa, mtu anasikiliza harufu ndio anaununua. Usipouchoma haupati bei. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu umechomwa sana, ndicho kilichokufanya uwe na bei. Na wewe ndugu Magufuli utachomwa sana, usikasirike, ndio utapata bei. La mwisho, jana alinipigia Msambaa mwenzangu mmoja yuko kule kwenye timu ya watu wa Tanga pale. Anambia, mzee Makamba, tunakusikia unampigia debe rafiki yako Magufuli awe mwenyekiti, lakini mbona tumemsikia hadharani akisema hataki ushauri. Unajua kule kwetu Tanga ili uonekane umesoma lazima uwe umesoma Minaki. Nikamwambia we tatizo lako hukwenda Minaki. Alichosema Bwana Magufuli alikataa vimemo. Kuna tofauti ya vimemo na ushauri. Na kati ya vimemo ambavyo Magufuli amevikataa ni pamoja na changu. Kuna mtu nilikuwa nampigia debe awe mkuu wa wilaya, cha kwangu kimemo akakikataa, lakini ushauri hajakataa. CCM oye! Kuna tofauti ya vimemo na tofauti ya ushauri. Magufuli alisema amekataa vimemo, hakusema anakataa ushauri. Kwa hiyo cha kwangu kimemo cha dada yangu awe DC alikikataa, lakini ushauri wangu ambao nimempa ameukubali, sitaki ni useme. Kwa hiyo jamani, Magufuli yuko pale, ni mtu wa watu, vimemo hataki. Maana hata sasa anavipelekewa, katibu mkuu awe fulani, katibu mkuu awe fulani, katibu mkuu. Hivyo ndio vimemo anavyosema, lakini sio kwamba anakataa ushauri. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda na mimi nichukue nafasi hii mwenyekiti, kuwaombeni. Magufuli ni kocha mzuri, tumpeni kura zetu zote. Wapinzani, nataka mjue Jakaya alikuwa anawabatiza kwa maji, huyo ajaye atawabatiza kwa moto. CCM oye!
Naam, ni Lieutenant
Na kwenda kwa kada ambaye katika uchaguzi wa mwaka jana amekitetea ushindi mkubwa. Na mimi niliwahi kusema hapa, nikasema tumekuja kuchagua kocha wakati namchagua Mheshimiwa Jakaya. Leo kocha wetu mwenye uzoefu anaondoka hata kabla ya kumaliza mkataba. Kocha unatuacha. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu hatatuacha. Maana hata alipotoka Nabii Isa, Bwana Yesu alisema sitawaacha peke yenu, nawaachia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kocha anaondoka, lakini hatuachi peke yetu, anatuachia kocha ambaye mwaka jana alituletea ushindi chama chetu. Siogope ndugu zangu, kama nilivyosema, tumekuja kuchagua kocha. Kocha mzuri ni yule ambaye ameipatia timu yako ushindi. Mheshimiwa Jakaya, tunakushukuru sana Kwa muda wa miaka 10 umekiletea chama chetu ushindi. Na mimi nakushukuru vile vile, uliniamini, nimetumika chini yako kwa muda wa miaka 6. Mzee Mwinyi nakushukuru, nilitumika chini yako. Mzee Mkapa nakushukuru, nilitumika chini yako. Mmepata tabu kufanya kazi na mimi vile vile matatizo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba leo kocha unaondoka, nenda salama, wacha waseme. Mzee Mwinyi alitufundisha kwamba ili ubani pale dukani upate bei lazima uchomwe ili watu wasikie harufu. Ndiyo maana ukiingia dukani unaukuta ubani umechomwa, mtu anasikiliza harufu ndio anaununua. Usipouchoma haupati bei. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu umechomwa sana, ndicho kilichokufanya uwe na bei. Na wewe ndugu Magufuli utachomwa sana, usikasirike, ndio utapata bei. La mwisho, jana alinipigia Msambaa mwenzangu mmoja yuko kule kwenye timu ya watu wa Tanga pale. Ambia mzee Makamba, tunakusikia unampigia debe rafiki yako Magufuli awe mwenyekiti, lakini mbona tumemsikia hadharani linazibwa na jino la dhahabu Magufuli. Ngoja nirudie vizuri hapo. Pengo inayoachwa leo na Mheshimiwa Jakaya ilikuwa na jino la dhahabu, lakini pengo ile inalipwa leo, inazibwa leo kwa jino la dhahabu. Nafikiri nimetumia Kiswahili kizuri. Chama kinatoka mikononi mwa kada mchapakazi, kinakwenda kwa kada anayeamini kwamba hapa kazi tu. Chama kinatoka mikononi mwa kada Jakaya anayepiga vita ufisadi kiasi cha kumtosa rafiki yake mpenzi Lowassa. Ngoja nirudie. Chama kinatoka mikononi mwa kada anayekataa ufisadi kiasi cha kumtosa rafiki yake Lowassa kwamba nakupenda lakini huna sifa za kuwa rais kwa sababu wewe ni fisadi. Kinakwenda mikononi mwa kada muasisi wa mahakama ya mafisadi. Kinatoka mikononi mwa kada anayekataa ufisadi, kinakwenda mikononi mwa kada muasisi wa mahakama ya mafisadi. Chama kinatoka mikononi mwa kada anayepiga vita umaskini Jakaya, kinakwenda kwa kada ambaye anaamini kwamba asiyefanya kazi na asile chakula. Chama kinatoka mikononi mwa kada ambaye kwa kipindi cha miaka 10 chama kilikuwa kikishinda katika chaguzi zote.
Kama unataka niwe mtume, lakini huyu ndugu yangu Harun, maana Haruna na Musa ni mtu na binamu yake. Akamwambia basi huyu ndugu yangu Musa mpe utume, ndugu yangu Harun. Ndiyo kisa cha Haruna kupewa utume. Lakini Musa alipopewa utume, ile kazi akataka apambane nayo peke yake. Akaambiwa na Mungu, njoo Musa. Mpaka mke wa Musa hamuoni mumewe. Akamwambia Mungu, vipi? Mbona Musa simuoni? Musa akaitwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa, Musa, utakufa kazi hii ngumu. Chagua wa makumi, chagua wa mahamsini, chagua wa mamia wakusaidie kazi. Kwa ndugu Magufuli, na wewe wa mamia wapo, wa makumi wapo, wa mahamsini wapo. CCM oye! Tumejaa humu ndani, unaogopa nini? Chagua wa makumi, chagua wa mamia, chagua wa mahamsini. Musa akabeba utume, kazi ikaenda. Nabii Yona, sisi Waislamu tunamuita Yunus, alipopewa utume naye alikataa, akakimbia mpaka akamezwa na nyangumi, mpaka aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin fasta'idhu billahi minash shaitani rajim. Nabii Yona akatapikwa na yule nyangumi, na alikwenda kutapikiwa kule kule alikokataa kazi ya Mungu. Kwa na wewe sio wa kwanza kukataa kazi ya CCM, lakini tupo. Yeremia, Nabii Yeremia alipopewa utume akasema, mimi mdogo, kazi hii siiwezi. Mungu akamwambia Yeremia, usiogope, nitatia maneno yangu katika kinywa chako na wewe utakwenda kusema kwa niaba yangu. Sasa ndugu Magufuli, unaogopa nini? CCM itatia maneno yake katika kinywa chako na wewe utakwenda kusema kwa niaba yetu. CCM oye! Mheshimiwa Jakaya, mimi nakushukuru ndugu yangu kwa maelezo uliotoa hapa, kwamba ulipokwenda kwa yule bwana kwamba nikukabidhi uwenyekiti akakataa. Maana wako hata viongozi wa dini waliosema wewe unakataa kumpa mwenzako uwenyekiti. Askofu Gwajima, Uislamu unasimama katika nguzo 5 za Uislamu na nguzo 6 za imani 11. Ukristo unasimama katika amri 10. Moja inasema usiseme uongo. Ni jambo la kushangaza kwamba askofu anasema uongo. Kunipa nafasi hii na mimi niweze kusema mambo machache, ingawa mimi ninacho kilema. Nimekulia kwa Waislamu, nimesoma kwa Waluteri. Sasa nina matatizo ya wakati mwingine kwenda kwenye vitabu, na we unanijua, utanivumilia. Kwanza nianze na ndugu Magufuli. Wakati ulipoteuliwa nilialikwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwenda pale Morogoro kupiga debe. Naomba nirudie maneno niliyoyasema siku ile pale. Nilikuambia hivi, Nabii Isaya aliwahi kusema, Isaya 6, akasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Ndipo nikajibu nikasema, mimi hapa, nitume mimi Bwana. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Ndipo nikajibu, mimi hapa, nitume mimi Bwana. Kwa hiyo ndugu Magufuli, kwanza tunakupongeza, ulikubali Tulipokutuma kupeperusha bendera ya nchi yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais, ulisema mimi hapa nitumeni mimi. Na pale Morogoro nilisema tulituma mtu wa kuaminika. Lakini vile vile kwako Mheshimiwa Jakaya, na wewe tukushukuru ndugu yangu, katika kipindi cha miaka 10 ulisema mimi hapa nitumeni mimi. Umekiongoza chama chetu, imeiongoza serikali yetu, na katika vipindi vyote chama chetu kimeshinda. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa ndugu Magufuli tunakupongeza tena kwamba umekubali kuchukua dhima ya kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Ulipokataa ulifanya vizuri. Ulipoambiwa bwana we kuwa mwenyekiti ukasema sitaki. Sio wewe wa kwanza. Nabii Musa, mzee Mwinyi unajua, alipoambiwa tunakupa utume, Musa alimwambia Mwenyezi Mungu sitaki, maana mimi nina kigugumizi. Mungu akamwambia Musa utakuwa mtume. Akamwambia sawa. Mungu anamsingizia Jakaya kipenzi chetu kwamba hataki kumpa Magufuli uwenyekiti. Rafiki yangu Jakaya alinifundisha akasema, sio kinachowekwa benki ni fedha tu, hata uongo unawekwa akiba. CCM oye! Ili upate cha kudanganyia kesho. Ukiumaliza wote leo uongo, kesho utadanganyia nini? Gwajima anamaliza uongo wote. Anasema Jakaya amekataa, na akamwambia Magufuli, unda chako chama, usiunde utapata tabu. Hata wakina Sumaye hawakuunda, wanachezea sasa mchangani huko Kibaha. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Jakaya, maelezo yako fasaha, umemjibu Askofu Gwajima kwamba muongo, na Askofu Gwajima anawaudhi hata wana CCM wanaosali kwenye kanisa lake. Anayo laana ya Mheshimiwa Polycarp Pengo alipomtukana, ndiyo inayomwandama sasa. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, tumjibu Gwajima leo kwamba Magufuli tunampenda, tumjibu kwa kura zetu. Haleluya! CCM oye! Wakati naomba kura hapa, wakati ule wa kura za marohani, nilisimama tuwe kitu kimoja, nilisema kukataa kura za marohani. Leo tuwajibu wanaomsema mwenyekiti wetu kwa kumpa kura zote yule Msukuma pale, samani samehe bwana, maana tumezoea kuambiwa mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini ushahidi umeonyesha kumbe hata Mkwere anaweza kuubeba mzigo mzito, maana ameubeba kwa miaka 10, sasa tunaurudisha kwa mwenyewe. Leo Msukuma, beba mzigo wako. Ndugu zangu, kama alivyosema mwenyekiti, chama kinatoka katika mikono salama ya Mheshimiwa Jakaya kinakwenda katika mikono salama ya Mheshimiwa Magufuli. Pengo la jino la dhahabu linaloachwa na Jakaya leo